Yes, mtazamaji wa Biomedia popote pale ambako unatazama na kufuatilia taarifa mbalimbali. Jina langu ni Official Rose D, kama ilivyo kawaida kupitia Biomedia unahabarika na zile nyingi za kihabari. Kipi ambacho kimeweza kujiri na kama headline, basi usiache kutazama channel hii, usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Tuko na story ya mwanadada Mange ambaye ameunga mkono kuuawa kwa rais wa Iran, atoboa siri mpango wa Marekani kwa nchi za Afrika, aigusa Tanzania. Hili limekaaje mtazamaji wetu, utaliangazia kwa kina kabisa, ambako kumekuwa na video nyingi, lakini iko video ambayo inatembea kwa kasi mitandaoni ikimwonyesha mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi akiweza kuongea ama kuzungumza kuhusu kuiunga mkono Marekani kufuatia mauaji ya rais wa Irani bwana mkubwa Ali Khamenei. Mange yeye amedai kuwa kumekuwa na utata, lakini pia kuna watu wengi ambao wanamfuata inbox WhatsApp wakimwambia kwamba kwa nini amekuwa akiunga mkono mauaji ya rais huyo wa Irani ambayo yalifanywa na Marekani. Sasa kupitia Mange Kimambi kuunga mkono hilo la mauaji hayo, yeye ameweza kuzungumza na kuweka wazi kwa yale ambayo yeye anafikiri ni sawa. Mange ameendelea kusema kuwa yeye hawezi kuunga mkono serikali yoyote ya kidikteta yenye kuua raia wake, yenye kufanya ukatili na ukandamizaji wa raia wake. Hata ingekuwa shetani kashuka juu anatetea haki za binadamu, yeye atamuunga mkono huyo shetani ambaye ametetea haki za binadamu. Aliongea Mange Kimambi, lakini pia hakuishia hapo. Amedai kuwa rais huyo wa Irani Khamenei alikuwa akiwaua waandamanaji ambao walikuwa wakipinga uongozi wake wa dikteta, hivyo basi kuuawa na Trump ni haki yake. Na Mange anadai kuwa watu wanaweza kumchukia Trump kwa anayoyafanya, lakini wanatakiwa kufahamu kwamba Trump yuko kinyume na serikali zote ambazo zinaenda kinyume na katiba ya nchi zao, ambayo pia katiba hizo ama sheria zao zimekuwa zikikandamiza raia wake na kuwaua. Mange amedai kwamba pia huu ni ujumbe ambao Trump anautuma kwa nchi za Afrika kwa ujumla ambazo serikali inatumia mabavu, ambazo pia hazifuati katiba za nchi zao, ikiwemo kuua raia wake na mengineyo. Mange amegusia nchi ya Tanzania, lakini pia nchi ya Uganda na zingine nyingi kufuatia haya ambayo yameendelea kufanywa na taifa la Marekani. Na kwa madai yake Mange amesema kwamba nchi za Afrika zikae tayari kwa sababu lolote linaweza kutokea. Lakini baada ya maneno yake mwanadada Mange Kimambi kupitia video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii, wadau wanasiasa wameweza kumvaa pia mwanadada huyo na kumwambia kuwa hayo hayatawezekana kamwe na asiwatishe pia Waafrika, maana hakuna atakachofanya huyo Trump, watauana wenyewe kwa wenyewe huko huko kufuatia tamaa zao za kunyang'anyana mali na tamaa za madaraka. Lakini pia wadau wamemtaka Mange kuwa arudi tu kwenye udaku kwa sababu ni kama siasa haiwezi, na wanaomtumia washashindwa pia. Wale ambao walikuwa wanatamani afanye kitu ni kama wameshindwa. Lakini pia hususan Tanzania, wadau wamesema ni kwamba ameishindwa Tanzania, na Tanzania itakuwa ni nchi ya amani siku zote na hawataweza kile ambacho wanatamani kifanyike. Hizo ni kauli za wadau kufuatia hili la video ya mwanadada Mange ambaye irekodi akizungumza kuhusiana na yeye kuungana na kile ambacho kimefanywa kule Irani na Marekani. Nini maoni yako mtazamaji katika hili pale ambako tunatamatisha makala hii na simulizi hii? Endelea kukiandika moja kwa moja kupitia maoni yako, tutaweza kuangazia kwa wakati mwingine. Bye bye.